Mme mke kelele ndani ya nyumba, amwelewani na mama mkwe, kwa waganga mwazunguka, msipate chochote, akili yako imechoka, moyo wako umegota, maana Mungu
Patie Bwana kigelegele kizuri.
Upigana na upigana nasi,
Aliyekuja na kigelegele amupe Yesu.
maana Mungu
hutujalia hata uzeeni, hushindana na ushindana nasi, hutuonekania kwenye mateso.
soma, maana Mungu maana Mungu. Yesu, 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 ni ngao.
Yesu ni ngao, Yesu ni ngao, Yesu ni ngao, Yesu ni ngao.
Yesu ni ngao, ni ngao Baba kwenye matatizo.
Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need tumor is disappearing.
Uvimbe unatoweka. Yes, HIV.
HIV.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Toka kwenye hiyo damu.
Aha, hilo tumbo umefanya nini huko? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ.
Go kwa jina la Yesu Kristo. Go kwa jina la Yesu Kristo. Go! Yes, ambare baba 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 saka ta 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 ta. Penda mama mama baba. Mungu bado anaongea hata leo.
God still speaks.
Na anachoongea anakifanya.
And what he speaks, he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii. Katika jina la Yesu Kristo. Yenda basata. Ashindwe Yesu. Ashindwe Yesu. Ashindwe Yesu. Ashindwe Yesu. Ashindwe Yesu. Yesu ashinde. Yesu ashinde. Tena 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 tena. Tamka Yesu ashinde. Tamka tena Yesu ashinde. Tamka tena Yesu ashinde. La debe sikatabia tabada. Yende bebe bebe sata. Sema sitatumika na nikapata matatizo. Manderebe sita raba. Katika jina la Yesu Kristo. Damu. Damu ya Yesu Kristo. Damu. Damu ya mwana kondoo. Achilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Achilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Achilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Omba kwa nguvu. Alimwambia Yoshua, mahali popote mtakapopakanyaga mnapamiliki. Ondoa umiliki wa wachawi, ondoa umiliki wa matambiko, ondoa umiliki wa nguvu za giza. Tamka damu ya Yesu sasa. Tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu. Msalaba wa Yesu uwe juu. Nguvu za mashetani, nguvu za matambiko ziwe chini. Kanyaga kila nyoka, kanyaga nge na nyoka, kanyaga mamlaka za giza. Damu ya Yesu Kristo, Kristo, damu ya mwana kondoo. Nyanyua sauti ya vita, ite damu kutoka mbinguni, ita damu ya Yesu tiririke, ita damu ya Yesu tiririke, kinyume na uchawi, kinyume na magonjwa ya kutengeneza, kinyume na wanaofuga misukule, kinyume na wanaoiba ndoa za watu kichawi.
I command
Uzima wa Yesu Kristo
the life of Jesus Christ
uliotiririka msalabani
that was poured on the cross
tena
to heal
right now.
wakati huu.
Kijana wangu, hutatembea na magongo.
Mungu amenitendea mambo mengi katika hii madhabahu. Cha kwanza ameniponya, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa natembea na magongo.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kutembea, nilikuwa sitembei vizuri kama sasa hivi.
Ulipatwa na nini mpaka ukaanza kutembelea magongo?
Nilipatwa na ajali.
Ulipatwa na ajali. Ndugu huyu Jose alikuwa hawezi kutembea baada ya kupata ajali. Zinaonekana ni roho zilimvamia ili apate ajali, lakini baada ya kuwa ameombewa, alivyokutana na mtu wa Mungu nabii, baada ya kuombewa, nafikiri jana mlikuwepo, tulinyanyua magongo yake. Watu wengi wanafikiri huo ni maigizo au tunawatengeneza watu. Hii ni halisi kabisa. Kama kuna mahali wanatengeneza, sisi inatokea miujiza hii kwamba baada ya kufika hapa madhabahuni kuanzia jana hajaja na magongo leo.
Nafikiri umeona yuko peke yake, magongo ameacha nyumbani. Mpigie Yesu makofi ya utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila mtu anayenisikiliza apate kukombolewa. Wewe unaituma neno lako, neno lako ni kweli, tutakase kwa hiyo kweli, neno lako ni kweli, e Yesu. Ndugu unayenitazama, Mungu anakupenda sana. Tunaanza mfululizo wa neema ya ajabu juu ya kuvuruga sheria ya shetani juu ya mlango wa ndoto au lango la ndoto, jinsi ambavyo shetani anazitumia ndoto kupanda vitu vibaya. Ukisoma katika Mathayo 15 anasema watu walipolala adui akaja akapanda, walipolala usingizi akaja akapanda. Roho wa Mungu amenisukuma nikupe maana tafsiri ya ndoto zinazohusiana kwanza na chakula. Kila mtu naamini anakula chakula, na ni muhimu sana ukajua unapokula kwenye ndoto, what happens when you are eating the dreams, what is happening? Kwa sababu maisha ya mtu yana siri ya ajabu sana. Kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho kina mahusiano na kinachomtokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa ili ujue ya kwamba matatizo yako yana kikosi. Hakuna mwana jeshi asiye na kikosi. Lazima unapomwona mwanajeshi yuko aidha kwenye kikosi cha ardhi au kikosi cha anga au kikosi cha nchi au kikosi cha baharini, vyovyote vile. Kwa tatizo unaloliona kwenye maisha yako linatokana na kile kinachoendelea kupandwa kwenye ulimwengu wa roho katika lango la ndoto. Ni muhimu sana ukaelewa. Wakati Ayubu anapata mambo ya kumpelekea kuingia kwenye matatizo makubwa aliyoyapata, ambapo shetani alienda kuomba ampige Ayubu mbele za Mungu. Ayubu anaonyesha siri iliyotokea kwamba ukisoma katika Ayubu 7:13 anasema wakati wa njozi ya usiku ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Kwa alimtia hofu kwa maono, na kwa sababu alikuwa anamtia hofu ya matukio mabaya ambayo ilibidi yamtokee kwenye ndoto kabla ya kumtokea. Let's say kwamba tunasikia kwamba huyu ni Ayubu, kuna ngamia waliangamia. Huyu ni anaripota, anasema mtu anakuja kuripoti kwamba mimi nimepona tu, mimi kukuletea habari nini, ng'ombe wameangamia, nini, watoto wameangamia. Kwa kulikuwa na ripoti mbalimbali, lakini kabla ya zile ripoti kutokea katika mwili, nisikilize kwa makini, zilianza kuonekana katika ndoto. Kabla ya ripoti kutokea katika mwili, zilianza kuonekana katika ndoto. Hivi vitu ni vya muhimu sana ukaelewa, kwa sababu kiongozi wa kiroho anakupa maarifa ya kiroho yatakayokusaidia kuepuka au kung'oa vitu vilivyopandwa na adui katika ulimwengu wa roho ili visikupate ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mbegu na ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ile mbegu au matunda ya ile mbegu iliyopandwa ulimwengu wa roho. Na kwa sababu chochote kina chanzo, chochote kina chanzo. Ukimwona mtu anakula ndizi, ile ndizi haiwezi kawa peke yake tu, kuna mkungu ambapo imetoka. Kwa kuna chanzo cha tatizo lako. No matter unaona kama ni kama limetokea tu, halina mbele wala nyuma, lakini ulimwengu wa roho Biblia inaonyesha kabisa vitu vinapandwa wakati wa usingizi. Sasa ndoto unaweza ukazikumbuka au ukawa umesahau, lakini noma tunakumbuka au unasahau. Ni muhimu ukawa na ufahamu huu. Kuna maarifa ukiwa nayo huangamii. Kama anavyosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kuzimu kunapenda watu watekwe mateka kwa kukosa maarifa. Kutekwa mateka maana yake ni kuchukuliwa kwa namna ambayo unakuwa chini ya nguvu fulani ambapo huwezi kujinasua, ila unaona kabisa kama mtu akiteka mateka anachukuliwa anaenda kuuawa, kwa sababu ametekwa, hawezi epuka ile hali ya kwenda kuuawa. Kwa nini? Kuna kitu kimemweka chini afuate hata asichokitaka. Sasa nisikilize, katika ndoto kuna mambo mengi, lakini sehemu kubwa ya ndoto ambayo wachawi wanaitumia ni sehemu ya anga la vyakula. So kuna chakula cha ulimwengu wa roho, kama unavyokula chakula cha ulimwengu wa mwili, wali, pizza na ni vitumbua, unakula vitu fulani ambavyo wewe unavipenda katika mwili, unakula, na lengo la kula katika mwili ni jema kabisa. Lakini tunaona kabisa Biblia inaonyesha kuna chakula cha roho, na hesabu ya ulimwengu wa roho kama ni chakula cha roho ni tofauti na cha mwili. Ndio cha mwili kinaingia kinakuwa sehemu ya maisha yako kimwili, na cha roho vivyo hivyo kinaingia kinakuwa sehemu ya maisha yako kiroho. Hesabu ya ulimwengu wa roho ni 1 ongeza 1 1, tofauti na hesabu ya ulimwengu wa mwili, 1 ongeza 1 ni 2. Ulimwengu wa roho hesabu ni 1 ongeza 1 ni 1, na hao watakuwa mwili mmoja. Kwa unapokula chakula cha ulimwengu wa roho unaambatanishwa na kitu fulani, aidha ni roho ya mauti, aidha ni roho ya umaskini, aidha ni roho ya kukuangusha kwenye dhambi. Inakuwa kama nafsi yako, inakuwa kama roho yako. Ndio maana shetani anapenda kuvipanda hivi vitu. Kwa unashangaa mtu haikuti ajali barabarani, akipandiwa chakula kilichosemeshwa ajali, ajali anatembea nayo, hata kama ataipata barabarani au ataipata kwenye nyumba, ile ajali anatembea nayo kwenye nafsi, anatembea nayo kwenye mwili wake. Ndio ubaya wa kupandiwa mambo na adui katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, katika eneo la chakula. Naomba unielewe, katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3, Biblia inasema wote wakala chakula kile kile cha roho, wakala chakula cha roho. Kipo chakula cha roho. So sio kawaida kula katika ndoto, kwa sababu ndoto ukila alama umeamka unajitafuna, nionyeshe chakula ulichokula, huwezi ukakiona kwa sababu ni chakula cha ulimwengu wa roho. Na wote tunajua kabisa ulimwengu wa roho ni invisible, unseen world, ni ulimwengu usioonekana kwa macho haya. Kwa ni chakula kisichoonekana kwa macho haya, ila kina uwezo kuliko hiki kinachoonekana, kwa sababu kile chakula ni roho. Ndio maana kinaitwa chakula cha roho. Wakati Yesu analeta habari ya watu kula mwili wake, walishangaa sana, mbona hawagawii mkono aliokuwa nao au hawakatie shavu na kisu pale? Akawaonyesha mkate akasema, huu ni mwili wangu. Anausemesha mkate kwamba ni mwili wake. Kwa chakula cha ulimwengu wa roho, wachawi wanaweza wakachukua nyama makaburini wakaisemesha kwamba hii ni kansa yake. Wanaisemesha ile nyama ya unayokula wewe, unaona unakula maandazi kwenye ndoto, wameshaisemesha kwamba hii ni kansa yake itakayomuondoa miaka 3, itakayomuondoa miezi 6 inayokuja. Kama Yesu alivyosema, huu ni mwili wangu Akausemesha ule mkate kwamba shirikini huu mwili kwa ajili ya kuwa na uzima. Hebu tuangalie, hiyo ni siri ya ajabu sana. Kwa wachawi wanaweza kuchukua nyama ya mtu, wanaweza kuchukua nyama ya kafara iliyotolewa au ni maiti, wakaichukua wanaileta kwenye ndoto ili usishtuke, watakuletea uone sasa unakula chakula unachokipenda, lakini tayari wanakuwa wameshaisemesha, kama Yesu alivyousemesha mkate kwamba huu ni mwili wangu. Mkate anausemesha kwamba huu ni mwili wangu, kwa sababu ulimwengu wa roho, mtu aliye na nguvu ya kiroho ana mamlaka ya kufanya chochote kiweze kuwa chakula cha ulimwengu.
Ana mamlaka ya kufanya chochote kiweze kuwa chakula cha
Kwa wachawi wana uwezo wa kusemesha nyama za watu kwamba huu ni uvimbe wake unaotolewa kwa ajili ya upasuaji au kwa ajili ya operation atakayoipata baada ya miezi mitatu.
wachawi.
Kwa unakuta umekula chakula lakini kinaenda kuwa uvimbe, kinaenda kuzaa operation ambayo italeta hasara fulani walioikusudia wao katika ufalme wa giza. Hatukosi kuzijua ila za adui. Pokea mafunuo haya yatakusaidia. Tunasogea katika Biblia, tunaona siri hii katika Yohana 6, Yohana 6 mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa kazi ya kwanza ya chakula cha ulimwengu wa roho ni kuachilia uzima fulani. Kwa kama umekula chakula kwenye ndoto, wanataka matatizo yawe hai, yani yawe na uzima. Kuna matatizo yalikuwa yamekufa ofisini, ghafla wachawi wa ofisi wanakutokea, unaona unakula kwenye cafeteria ya ofisi, kumbe wanataka matatizo uliokuwa nayo na bosi yawe na uzima, yawe na uhai tena, yafufuliwe. Yesu anasema hii ni siri ya ulimwengu wa roho, kula chakula cha kiroho, kwamba unapokula mwili wake, kwa sababu una nguvu ya chakula cha kiroho, unaachilia uzima. Tunajua kabisa unaweza ukawa umeombewa, matatizo yakawa yamekufa, na vitu vilivyokuwa vinaleta connection, muunganiko wa matatizo vimekufa. Na hiyo unapokula chakula cha kichawi, vile vitu vinatiwa uzima tena kuendelea. Na wewe kuna ugonjwa labda ulikuwa unasumbuliwa na fungus sehemu za siri, ukashangaa imekufa, umetumia madawa au uliombewa, vyovyote vile, kesho vyovyote vile. Lakini baada ya kula tena chakula, mchawi anarudisha lile tatizo, anasemea kile chakula unachokula uzima au uhai wa ile fungus kuendelea. Kwa hiyo ni siri ya kwanza. Ulikuwa umeacha kufanya masturbation au umeacha kunywa pombe au umeacha kutembea nje ya ndoa, ile tabia haina uzima tena kwako, imekufa. Na hii ghafla unashangaa unalishwa chakula na mpenzi wa zamani, alafu unashangaa maisha yale ya kuanza kutoka na michipuko side chick na side chick yao, unaanza tena kuwa hai katika ile tabia. Ile tabia inapata uzima ndani yako kwa sababu umekula chakula cha roho. Kwa hayo ni makusudi ya kwanza ya shetani na wachawi wote kukulisha chakula, kutia uzima wa kipepo, uzima wa aina fulani, uhai wa kitu fulani kuendelea kufanyika tena ndani ya maisha yako.
Ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, twende. Yesu anatupa neema. Tutajua upande wa pili napo unafanyikaje, kwa sababu chakula cha ulimwengu wa leo ni kile kile. Hata kama hiki kina giza, hiki kina nuru. Cha Yesu kina nuru kwa kuwa kina nuru ya uzima. Hiki kina nuru ya mauti. Hiki kina nuru ya mauti. Yesu alisema katika Yohana 8, mimi ni nuru ya uzima. Kwa hiyo ipo nuru ya mauti. Na tunajua kabisa nuru inatoka kwenye neno, na neno anasema ni chakula. Okay, neno ndio Kristo mwenyewe aliyesema aulai mwili wangu. Maana neno akafanyika mwili. Usipate shida sana kula mwili wa Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa neno na huyo neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo tunaendelea hatua ya pili ya chakula cha ulimwengu wa roho. Lengo la kile chakula inakuwa ni nini? Hebu tusome maandiko matakatifu yanasemaje. Yohana 6 mstari wa 55 anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa kazi ya pili ya chakula cha roho ni kufanya chochote kile ulichounganishwa nacho, ulichonenewa, ulichowekwa kiwe kweli. Kwa wanapoleta madhara labda ya roho ya hasara iwe kweli kwako, wanaachilia chakula kitakachofanya ile roho ya hasara iwe kweli kwako. Labda ni roho ya mauti unaunganishwa naye kwa njia ya vikao vyao, kwa njia ya manuizo yao, ni junyu, ni skadi wameituma, wataleta chakula ile roho ya mauti iwe kweli. Binti mmoja aliambiwa na shangazi yake, unalinga sana, hautachukua lounge, hautaishi, wakati wote unasepa, unakuondoa. Alijua ni utani yale maneno, akashangaa ghafla kwenye ndoto shangazi yake anakuja anamlisha chakula cha roho ili yale maneno ya yeye kuondolewa kwa kifo yawe kweli. Akashangaa tangu wakati huo tumbo limeanza kuvimba, likawa halipungui kama mtu mwenye mimba. Baada ya miezi kadhaa akafa. Nini kilifanya yale maneno ya yule mchawi yawe kweli? Ni kile chakula alicholishwa kwenye ndoto na yule mchawi, ili kuleta yale matokeo yawe kweli. Hiyo ni siri ya ajabu. Siri ya pili ya chakula cha roho. Twende siri ya tatu. Twende siri ya tatu. Maandiko matakatifu yanasema katika Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 66, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yu akaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. So kazi ya tatu ya chakula cha ulimwengu wa roho ni kuleta muunganiko wa wewe kuwa ndani ya roho fulani, na ile roho kuwa ndani yako. So wachawi wanatumia hiyo neema ya kipepo, neema mbaya, neema ya kuzimu. Wanatumia huo uwezo wanapokulisha chakula, wanataka mauti iwe ndani yako, Roho ya kurudi nyuma kimafanikio iwe ndani yako. Roho ya kukurudisha kwenye dhambi iwe ndani yako. Kwa kuna kitu wanakisukuma ndani ya maisha yako, kinaingia kwenye mipaka ya maisha yako, kinaanza kuwa hai. Kwa watu wengi wamepata hayo mambo, yamewafedhehesha. Kwa nini? Baada ya kula chakula amekuwa tena ndani ya kesi fulani ofisini, tena kuna kesi fulani pale kijijini zimeanza kuingia, kwa sababu alikula chakula kilichomuingiza ndani ya kifungo fulani, ndani ya mateso fulani, ndani ya tamaa fulani, ndani ya magonjwa fulani, ndani ya umaskini fulani. Kwa hiyo hiki chakula cha ulimwengu leo kina kazi ya kufanya ukae ndani ya roho fulani. Kwa kama wewe ni mpendwa, wanataka wakuharibu, kufanya ukae ndani ya jango la kiroho, hujisikii kuomba. Wanataka ukae ndani ya tamaa ya kuangalia mtandao zaidi ya kusoma Biblia, hujisikii kusoma neno na kulitafakari. Wanataka ukae ndani ya roho ya upagani. Ikifika muda wa ibada, kwa kuwa chakula cha kiroho ulichokula haujisikii kwenda kumwabudu Mungu kama anavyotaka, ndani ya kitu fulani. Na unapokaa ndani ya kile kitu, kunakuwa na muunganiko ambao hukuwa nao. Na ndio maana wakitaka watu wakae ndani ya matakwa yao chini ya kijiji, kama ni wachungaji au ni watu wengine ni wapendwa, hawataki hicho kijiji kiwe na maombi. Wao watakuwa na sauti ya kusema maombi ya namna hii yasifanyike. Kwa hiyo ili watu wote wakae ndani ya matakwa yao, wanawapelekea chakula kwenye ndoto ili wakae chini ya mapenzi na matakwa yao. Kwa unakuta wana silence, wananyamazisha kimya uamsho, wanapiga chini ile nguvu ya watu kuamkia maombi. Tayari watu wanakuwa chini, watu wanakuwa ndani ya matakwa yao. Siri ya chakula cha kiroho. Hiki chakula kinatumika hata wakati mwingine unakuwa unaona kampuni yako aidha ni ya vinywaji au ni ya pombe au ni kampuni ya samaki, wanaandaa sherehe, mnapewa kile chakula ni ili muwe ndani ya matakwa yao watakachokitaka kwenye ile kampuni. Kichawi. Ni muhimu sana ukajua vyakula vinatumiwa kuwaweka watu ndani ya kitu fulani. Hatua nyingine ya chakula cha ulimwengu wa roho, twende tusogee katika Yohana 6 mstari wa 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. So unakuwa hai kwa ile roho. Anayekula mwili wa Kristo anakuwa hai kwa Yesu, maana yake anakuwa hai katika utakatifu, haki, upendo, unyenyekevu, uaminifu. Chochote kizuri kilicho ndani ya ufalme kinakuwa hai ndani yako. Unapokula chakula cha kichawi, wachawi wanaweza kutumia kile chakula ukawa hai kupeperuka nao, ukawa hai katika uchawi. Wengi wameunganishwa na nguvu za kichawi, wanaitwa blind witches, wachawi vipofu, kwamba wanafanya uchawi Pasipo kujua, kwa sababu walipewa chakula cha roho katika ndoto, kikaenda kunuiziwa na wachawi kwamba huyu naye afanye kazi yetu. So wanakuta kwamba wanaenda sehemu nyingi kwenye ndoto, wanaruka madaraja, wanapaa usiku na wanakuwa katika hali fulani. Anachokisema yule mtu akila kile chakula ambacho kimenuiziwa uchawi kwenye ndoto, akisema anakuwa na madhara kama mchawi. Akigusa vitu kama anaosha vyombo au anafanya vitu fulani kwenye ofisi, kama mikono yake inakuwa na uharibifu kama wa mchawi. Anakuwa hai katika uchawi, anakuwa hai kwa ile roho ya kichawi iliyopita kupitia chakula. Akishika vitu vya kanisa, watu hawasikii tena kurudi kanisani. Akiomba na wengine wanasikia kulala usingizi. Kwa nini? Ametiwa roho ya uchawi kupitia kile chakula, ili yoyote atakayeomba naye awe anapata madhara ambayo wachawi wangewapatia wale watu wanaoomba. Yeye aulaye mwili wangu kama Baba alivyo hai, naye atakuwa hai kwa mimi. Kwa unakuwa hai kwa ule uchawi, kama ni uchawi mweusi wa kuharibu vitu. Wachawi weusi wao wanaharibu vitu, kwamba kila kitu kisiendelee, kila mtu awe maskini, kila mtu awe na anapata mabaya. Aidha watoto wanarudi shuleni wanakuwa majangili, wahuni, ma X-men, watu ambao hawana mwelekeo kimaisha. Unakuwa hai kwa ile roho. Wakitaka ufanane, umehamia eneo fulani, ufanane na kile kijiji la ile lile eneo, watu hawafanyi kazi, wanakupa chakula wachawi, uwe hai kwa ile tabia. Wakitaka ufanane na watu wale, kwamba huwa wanaanza ujenga wamalizi, wanakupa kile chakula na we uwe hai kwa kifungo kilichopo kwenye maeneo yale. Within that jurisdiction, within that proximity, within that area, katika local area ile wanapeleka chakula cha ulimwengu leo ili uwe hai kwa zile tabia. Kama wengi ni walevi na wanatoka na wake za watu, basi unakuwa hai katika zile tabia kupitia chakula cha ulimwengu wa roho. Hiyo ni siri ya ajabu. Yeye aulaye mwili wangu atakuwa hai. Asante Lord. Tunasonga hatua ya zaidi. Tuko hatua ya mstari wa 58 katika ile Yohana 6. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Maana yake kuna chakula kinashuka kutoka kuzimu, kinapanda kutoka kuzimu. Vyakula vingi watu wanakula kwenye ndoto vinatoka kuzimu. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Tuendelee. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha. Inatembea. Kitu ambacho kinafanya mwongozo uje mbaya.
Anything that is making you to be led.
Biblia inasema hivi, Yesu akaongozwa kwa Roho.
The Bible says Jesus was led by the Spirit.
Wapo wanaoongozwa kwenye mambo mabaya.
Those who are being led to evil things.
Kuna mtu tumeambiwa anaishi huku huku, ameukataa mkutano,
There is a person who has been told, you live in these areas. You have refused the crusade.
ameondoka wiki hii, kaongozwa na mashetani, ameiacha familia huko Ndofe, akaenda Sengerema kulala na mwanamke.
Has left this, has been led by the devils to left the family, and he went to Sengerema.
Kumbe kinachomuongoza ni roho ya mauti.
He did not know he was led by the spirit of death.
Nguvu inaweza ikakuongoza.
A evil power
Kama
Nguvu ya giza itakuongoza kwenye kifo chako.
If you have the power of darkness, it can lead to your death.
Ni heri upokee nguvu ya Roho Mtakatifu.
It is better to receive the power of the Holy Spirit.
Maana Biblia inasema hivi, Yesu akaongozwa na Roho.
Because the Bible says Jesus was led by the Spirit.
Wewe unaongozwa na nani?
Who is leading you?
Mpaka unapata HIV, nani alikuongoza?
Until you get HIV, who led you?
Kwa huyo mtu aliyekupa HIV, ni roho ya mauti ilikuongoza.
To that person who gave HIV. It is the spirit of death that was led you.
Kuna roho zinawaongoza watu kwenye mambo mabaya.
There are spirits that lead people to evil things.
Na kama unaona uko salama leo, kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna nguvu inakuongoza.
Even if you see yourself today, if you don't have the power of the Holy Ghost, there is a power that is leading you.
Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the grace in the name of Jesus Christ.
Mwongozo wako badilike, mwelekeo wako badilike.
You are leading to change. You are directed to change.
Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the grace in the name of Jesus.
Sikia,
Listen.
sikia, nguvu zinapita, unaona?
The power is passing.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sikiliza, Roho wa Mungu yupo.
Listen, the Holy Spirit is here.
Sitaki anayenishangaa, nataka anayenipokea, anayepokea nguvu za Roho Mtakatifu.
I do not want anyone who's getting me. I want everybody to receive the power of the Holy Ghost.
Mahali popote ulipo, nguvu inayokuongoza kijijini, unaota ndoto, unakwenda kijijini, hiyo roho ya mizimu mahali popote ulipo inakuongoza popote ulipo, popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Everywhere you are, the power that is leading you to the village. You dream dreams, you go back to the village. That spirit of ancestral spirit that is leading you anywhere you are, wherever you are, the power that is leading you to the that is leading you.
Nguvu inayokuongoza kwenye kifungo cha nyumbani, nguvu inayokuongoza village village, wherever you are, sikia neno la Bwana, sikia sauti ya Mungu na nguvu, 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 nguvu.
Village, listen to the word of God. Listen to the voice of God. Power, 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 power.
Mwachie huyo, utamuongoza tena.
Lose that one, you're not going to lead the gate of dreams that is used by spirits, that is used by evil spirits, is stricken in the name of Jesus.
Lango la ndoto linalotumiwa na mizimu, lango la ndoto linalotumiwa na mizimu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo na pigwa, mwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Is stricken in the name of Jesus.
Fire!
Moto!
Fire kwa jina la Yesu Kristo.
Moto in the name of Jesus.
Rashika pakata yapa mandezeke zusatata. Ile nguvu inayokuongoza kuonana na wafu kwenye ndoto na ikamata jioni ya leo.
The power that is leading you to meet dead people in the dreams, I arrest it in this evening.
Unaona wafu wa familia yako, wa ukoo wako, wale wafu unaowaona, ile nguvu inayokuongoza, fire, fire kwa jina la Yesu Kristo.
You see dead people of your family, of your those dead people you are seeing, that power that is in moto, moto in the name of Jesus.
Touch rika saka pakata. Roho ya mauti inayotaka ufe kabla ya wakati.
The spirit of death that wants you to die before your time.
Maandiko yanasema katika Waebrania 2 mstari wa 14, alimpokonya nguvu aliyekuwa na nguvu za mauti, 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 za mauti.
The scripture says in Hebrews 2:14, receive the one who was powerful with power of death, the power of death, of death, of death, of death, of death.
Roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo iliyopandwa kwa siri ndani ya maisha yako ikuachie.
Spirit of death in the name of Jesus.
Mnanijua mimi? Niachie! Niachie! Achia kwa jina la Yesu. Niachie! Mwambie niachie.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Roho inayokuongoza
The spirit that is leading you
kuachika,
to divorce, spiritual spiritual partner, spiritual
chini maaba, chini maaba, unanisikia? Chini maaba, unanisikia? Chini maaba, unanisikia? Chini maaba, unanisikia?
partner, spiritual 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 partner.
Chini maaba, unanisikia? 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 Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Chini maaba, mahali popote ulipo. Chini maaba kwa jina la Yesu Kristo.
Wherever you are.
Unayetumia kimapenzi kwenye ndoto.
In the name of Jesus Christ.
Chini maaba kwa jina la Yesu Kristo.
Spiritual partner, spiritual partner, spiritual partner, spiritual lover, spiritual lover.
Chini maaba kwa jina la Yesu Kristo. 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 Chini maaba kwa jina la Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Shika paka tapa. Nguvu inaongezeka, nyanyua mikono yako.
The power is increasing. Lift up your hands.
Yuko Mungu mahali hapa.
There is a God in this place.
Yuko Mungu mahali hapa.
There is a God in this place.
Yuko Mungu mahali hapa.
God is here.
Anamkomboa mtu.
He's delivering somebody.
Rikabate sakaiza azoushkikaria lezuzikiai lai pena maatclose Resh pena azakazoshe ni makapa yetu.
Kaburi. Unaona? Watu wako wenye vifungo.
People are bound.
Anapochuma mtu wa Mungu kwenye mti,
When the man of God is climbing the it is God who is fighting for people.
ni Mungu anapigana kwa ajili ya watu. Na saa imefika sasa.
And the hour has come now.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Usinishangae.
Do not play that.
Fanya vita utoke kwenye kifungo. Fanya vita utoke walipokuonea.
Fight. Fight you come out of
Fanya vita ambapo wamekufanya mlemavu, walipokuzuia kwa jina la Yesu Kristo.
where they wherever you see the grace, the spirit of prosperity flows.
Mahali popote unapoona neema ya kinabii, nguvu ya mafanikio inaanza kuflow. Nguvu ya mafanikio inaanza kuflow.
The spirit of prosperity flows.
Nguvu ya mafanikio inaanza kuflow.
The spirit of prosperity flows.
Nguvu ya mafanikio inaanza kuflow.
The spirit of prosperity flows.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Nani anaamini Yesu?
Who believes Jesus?
Leo utarudi kwa nguvu za Roho.
Today you go.
Baba, pita kwa mtu ambaye umekusudia,
Father, pass to the people that you have purposed.
umuongoze kwenye kutoka kwenye maisha fulani.
Lead them to come out of evil life.
Pita kwa mtu ambaye umekusudia.
Pass to the person that you have planned.
Nguvu za Mungu zitapita kwako.
The power of God will pass through you.
Nguvu za Mungu zitapita kwako.
The power of God will pass through you.
Nguvu za Mungu zitapita kwako.
The power of God will pass through you.
Nguvu za Mungu zitapita kwako.
The power of God will pass through you.
Kipi kimekufunga?
What is binding you?
Sikia.
Listen.
Kipi kimekufunga?
What is binding you?
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Kipi kimekufunga?
What is binding you?
Mlete, mlete kijana. Chochote kile. Chochote kile ambacho kimefanya maisha yako yawe mabaya.
Whatever that is making your life bitter.
Touch my Lord. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu. Mwamini Yesu.
Believe Jesus.
Mwamini Yesu.
Believe Jesus.
Lazima ufanikiwe.
You must prosper.
Lazima nyota ing'are.
Your star must shine.
Lazima uwe huru.
You must be free.
Mbali na maadui. Nyanyua mikono juu.
Away from the enemies.
Weka mkono juu yake.
Put your hands on him.
Anaonyesha dharau, sio yeye, ni pepo. Kemea.
That's a demon.
Nataka anayeheshimu neema ya kinabii niweke mkono juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, you must prosper.
Lazima ufanikiwe. Leo ni siku ya pekee nitapita kwenu.
Today is a wonderful day I'm going to pass.
Unaona? Hivi viumbe ndio vinafanya mdharau maombi.
You see, these creatures are the ones making you despise prayers.
Hivi viumbe ndio vinafanya muwe tofauti na Mungu. Sio akili zenu, najua kabisa mmefungwa.
This is what making you be different from God.
Lakini pokea neema, akili yako ifunguliwe.
It's not you understand. I know you're bound.
Ujue Yesu anapita kwako.
Receive the grace so that your understanding can be so that you can know Jesus is passing you.
Ujue Yesu anataka kusaidia. Ujue Yesu anagusa maisha yako.
Jesus wants to touch your life.
Nitakapokugusa tu, hautakuwa mgonjwa tena.
When I touch you, you'll not be sick again.
Hautafungwa tena.
You'll not be bound again.
Kuna nguvu ya giza ndani ya kichwa chake, umeona?
The power of darkness in its head.
Angalia moto, angalia moto, angalia moto.
You look at this fire. Look at this fire.
Mike iko wapi? Mike iko wapi?
Where is the mic?
Come on, come on, come on, come on.
Where is the
Please, mpo wengi hamfanyi kazi. Nyanyua, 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 nyanyua. Changamka, kila mwombaji aombe. Asante, mzee amekuja ili aombewe. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mesheke takabaka shadaba. Manda sika saka saka sheta. Mama, mpaka umekuwa huru.
Until you are free.
Mpaka umekuwa huru.
Until you are free.
Ombeni nyinyi. Ndio maana utendaji wenu hauko sawa.
Pray, pray, pray.
Hii ni vita.
This is war.
Mama, funguka, mlete.
Pray. Be delivered.
Ana imani huyu.
Be delivered. She has faith.
Ana imani huyu. Adui wa kuachie.
Let the enemy lose you.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Una kiu Yesu afanye kitu.
Do you have a thirst so that do not despise prayers?
Usidharau maombi. Unajua Mungu anatuandaeje?
God
Kwa gharama nyingi sana.
is anointing us.
Kwa gharama nyingi sana.
Is anointing us.
Pokea baraka.
Receive the blessing to be a person amidst people.
Ukawe mtu kati ya watu. Kama kuna mtu anatumia maisha yako, hataweza kuyatumia tena.
If there is a person who is using your life, will not use your life anymore.
Hataweza kuyatumia.
Will not use your life anymore.
Kama kuna mtu ameifunga familia yako, hataweza kuifunga tena.
If there is a person who is binding your family, will not bind it anymore.
Hataweza kuifunga tena.
Will not bind it anymore.
Hataweza kuifunga tena.
They will not bind.
Nguvu za Mungu zinapita mama.
The power of God is passing.
Kwa nini wanaokutesa ndio kutesa?
Those who are tormenting you.
Fire of the Holy Ghost.
Moto, moto.
Fire. Yes. Mwachie abarikiwe.
Let her be blessed.
Mwachie afunguliwe.
Let them be blessed.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Wameweka kitu kwenye mlango.
They have put something on the door.
Kinaondoka sasa hivi.
It is going away right now.
Wameweka kitu.
They have put something.
Hakuna cha baraka kinachokaa nyumbani.
There is nothing of blessing that stays.
Lakini naamuru kwa jina la Yesu Kristo.
But I command in the name of Jesus.
Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo.
I command in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name Salem Salem, Yesu ametenda kipekee Igurusi, siku ya kwanza ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo kuwepo katika mkutano. Unaweza ukaona dada huyo aliletwa akiwa kwenye bodaboda, hawezi kutembea, akabebwa na kiti akawekwa hapo madhabahuni, na alikuwa hawezi hata kuongea anavyosema, lakini unaweza ukaona hapo mtumishi wa Mungu anamuombea, na alikuwa kwenye hali mbaya sana, na alikuwa kwenye hali ya umauti isiyokuwa ya kawaida. Lakini Yesu mtenda miujiza hakumwacha dada huyu. Fuatilia ushuhuda huu mpaka mwisho ili ujue ya kwamba Yesu yu hai na anatenda kazi kwa wote wanaomwamini na wanaompa nafasi. Igurusi, Yesu ametenda kipekee. Dada huyu aliletwa akiwa amebebwa kwenye pikipiki, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, lakini kama unavyoona hapo, baada ya maombi ameanza kutapika vitu vya ajabu, vya ajabu sana, na anasema alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kuongea, alikuwa kwenye hali ya umauti kabisa. Na baada ya mtumishi wa Mungu kumwombea, unacheki kinachotokea hapo, anatapika na ilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Karibu utazame ushuhuda huu wa nguvu, na mahali popote unaweza ukajiunganisha nao. Kama unavyoona hapo, dada anatapika vitu vya ajabu sana, na kwa kweli Yesu ametenda. Pamoja na wagonjwa wengine walioponywa, ushuhuda huu wa pekee sana uligusa makutano, kwa sababu wote walishuhudia jinsi alivyokuja na wakaona alivyobeba kwenye hicho kiti alichokalia mpaka kuwekwa madhabahuni, na jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuwa anamuombea.
Baba huyu wangapi walimuona jana? Kumbe wengi tulimuona. Na jana nini kimetokea mpaka leo? Nilikuwa namuuliza pale akaniambia mimi nimeshaacha kabisa kutumia magongo.
Naitwa Thomas Charles, naishi Goma. Nilipata ajali ya gari na pikipiki. Mimi ni dereva wa bodaboda.
Ndio. Umesikia alipata ajali. Kwa hiyo ajali ndio ilimpelekea yeye kutumia magongo. Kwa hiyo ulikuwa unatembea vizuri kabisa.
Nilikuwa natembea vizuri, baadaye ya ajali nikawa natembelea magongo toka mwaka 2021 mwezi wa 3. Jana ndio nimeamua kuyaacha. Bwana Yesu amenipokea. Kabla ya kuombewa nilikuwa siwezi kutembea na bila magongo, lakini baada ya kuombewa sasa hivi naweza kutembea bila magongo na siyataki tena ya shetani.
Wale ambao wamewahi kupata ajali wanajua kupata changamoto inayotokana na ajali hata kwa mwezi mzima ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakwambia tangia 2000 na ngapi na 21 amekuwa na haya magongo.
Nilikuwa natembelea magongo, nilipata ajali, lakini baada ya kuombewa saa hizi naweza kutembea tu bila magongo.
Sema haleluya.
Ndio Mungu.
Ndio.
Dada huyu alikuja kanisani akiwa na tatizo la mgongo miezi 3, hawezi kufanya shughuli yoyote ngumu, lakini anasema alipoombewa na mtu wa Mungu nabii alipokea uponyaji, mpaka sasa hajawahi ona hiyo shida tena.
Ndio. Sawa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamekuja leo.
Anashuhudia.
Napenda kumshuhudia Mungu wa mahali hapa. Nilikuwa nasumbuliwa nikinama nasikia maumivu makali ya mgongo. Siku ya kwanza ya mkutano Jumatano nilikuja hapa Nabii wa Mungu alipopanda hapa akawa anaombea, akaniuliza unasumbuliwa na nini? Nikamwambia mgongo, akaniambia itaisha, haitorudi tena. Baada ya maombezi toka Jumatano mpaka leo nafanya kazi vizuri, sisikii maumivu.
Nira imevunjika. Weka makofi kwa Yesu kama unampenda Yesu. Nenda na itarudi tena. Wastahili.
Nabii wa Mungu,
Wastahili. Piga namna hiyo.
mama huyu anashuhudia kufunguliwa tatizo la pombe miaka mingi iliyopita.
Pombe, walevi wananisikia.
Ndio
Na unaweza ukarekodi huo ushuhuda kama una ndugu mlevi. Kamwambia ukisikiliza hii unaponyeka. Amen. Unajua ulevi ni issue. Sema amina. Umeharibu mambo mengi sana ulevi. Sema amina. Leo Bwana anaenda kufanya kwa jina la Yesu. Nimechoka kidogo.
anashuhudia kwamba baada ya kuombewa alipokea uponyaji, mpaka leo pombe haipo.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Toka mwezi wa 12 mwaka jana nilivyokanyaga kwenye madhabahu ya LTN, nilikuwa na kunywa pombe kiasi cha pombe na
Ndio. Ulikuwa mlevi. Sasa mwanamke akiwa mlevi unaweza ukaelewa. Jamii inakuweza. Umewahi kutana na mwanamke mlevi? Wewe potezea. Sema amina. Yaani potezea kabisa. Ni mwendo kasi, yani jamii inakuwa kwenye mwendo kasi. Ulikuwa mlevi kabisa na umama huko
vibaya sana, na nilikuwa siwezi kula chakula bila kunywa pombe.
bila kunywa pombe.
Mpaka nyumbani wakanichukia, wakawa wananiita leto cha pombe.
Hebu sikia, hawezi kula chakula bila kunywa pombe. Aha.
Mpaka nyumbani wakanichukia, wakaniita leto cha pombe. Hata kama nikisema jamani, ndiyo, hata kama nikisema kwamba jamani nina shida na kitu fulani,
Leto cha pombe kama ambavyo deo cha unabii.
Yes.
Wewe ulikuwa leto cha pombe.
Yes.
yaani hadi nyumbani nilikuwa nikiwaambia jamani naumwa, naombeni mnisaidie hata hela ya dawa. Wanasema ukimpatia hela huyu anaenda kwenye pombe.
Kwenye pombe.
Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa aliyonitendea.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Tangu ngoja kwanza. Tangu wakati huo haujanywa tena.
Sijaweka pombe mdomoni, na nikisikia mtu akinipita ambaye amekunywa pombe, yaani najisikia vibaya sana, vibaya sana.
Hamu imekatika. Unajisikia kichefuchefu. Kichefuchefu. Weka makofi kwa Yesu aliyetenda mambo. Hallelujah. My God. Matendo makuu.
Salemu wana wa Mungu, tunamshukuru Mungu, kongamano la maajabu yasiyo na hesabu Mbeya limekamilika kwa ushindi mkubwa. Hakika Yesu ameshinda. Kama unavyoona pichani, mama huyo alikuja akiwa anatembelea gongo na hali yake ilikuwa mbaya, na unaona katika mahangaiko alionayo hapo ni kwa sababu ya nguvu za giza. Lakini baada tu ya kuombewa na kufunguliwa na mtu wa Mungu Nabii Deo Lwaga Njeni, mama huyu akapokea uponyaji wake. Atukuzwe Yesu awezaye kufanya. Na ukifuatilia ushuhuda wake anasema hicho anachokifanya hapo alikuwa hawezi kukifanya. Ni Yesu anayefanya. Jina la Bwana lihimidiwe. Yesu mtenda miujiza, Yesu wa maajabu yasiyo na hesabu.
Yesu ni upendo.
Jesus is love.
Lazima upendo utiririke kupitia nguvu zake. Mwanamke, tumbo lako. Mwanamke, tumbo lako. Yes, saka na mabosa. Kwa jina Yesu, msogeze, msogeze. Unasikia nguvu zinaisha? Ndio. Tumbo lako lifunguke.
May your womb be delivered.
Tumbo lako lifunguke.
May your abdomen be delivered.
Tumbo lako lifunguke. Tumbo lako lifunguke.
May your belly be delivered.
Ndio, ndio fasi.
Kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa juu ya mama huyu.
Sawa.
Yesu anaendelea kutenda miujiza.
Nenda kwenye shuhuda, nenda kwenye shuhuda.
Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na tatizo la uvimbe yapita miaka 5, lakini baada ya kufanyia maombezi anasema uvimbe umetoweka, anaweza akamshuhudia Yesu.
Hey. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. In the mighty name of Jesus Christ. Ponyeka. Yes, tumbo, ponyeka, ponyeka, ponyeka kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ponyeka, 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 ponyeka kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidie. Moto uponyaji.
Mtu wa Mungu nabii, kuna ushuhuda.
Mama huyu amekuwa na uvimbe kwa muda mrefu,
Waangalia watu. Ndio.
na baada ya maombi anasema hasikii uvimbe tena, athibitishe mwenyewe.
Asikii uvimbe tena.
Asante Yesu, nashukuru.
Kuna mtu mikono haishiki vizuri vitu. Nyanyua mkono wako. Mkono wako haushiki vizuri vitu. Nasema na mtu ambaye Roho Mungu ananionyesha mikono yako haishiki vizuri vitu. Ni nani huyo? Fanya hivi, fanya hivi kwa imani. Fanya hivyo kwa imani.
Mtu wa Mungu nabii, kuna ushuhuda mwingine hapa.
Waondoke hao ambao nimeshawaombea. Ukiombewa nenda kwa mtendakazi kuangalia, ili wengine wapate nafasi. Please changamkeni, wako wengi hapa. Okay?
Kuna ushuhuda mwingine hapa. Binti huyu alikuwa haoni kwa muda mrefu.
Touch, touch, touch kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, kuna ushuhuda.
Ndio.
Dada huyu anasema amesumbuka na tumbo kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Halijawahi kutulia.
Ndio.
Lakini leo baada ya maombi tu tumbo lake limeachia kabisa.
Limeachia kabisa.
Athibitishe mwenyewe.
Sema binti.
Yesu ameniponya.
Yesu amekuponya. Weka makofi kwa Yesu. Nani anafanya haya?
Kuna ushuhuda mwingine tena.
Sema Yesu. Ndio.
Binti huyu amehangaika na kifua muda mrefu sana.
Sawa.
Baada ya maombi kifua kimeachia kabisa.
Ndio.
Athibitishe mwenyewe.
Yesu ameniponya.
Asante Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kuna ushuhuda mwingine hapa.
Ndio.
Mama huyu ameteseka na tumbo muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini leo baada ya maombi anasema Mungu amemponya.
Asante Yesu.
Weka makofi kwa Yesu. Nataka uje. Amen. Wanaokuja karibu na Yesu, saa hii ni ya kwenu. Hujamjua Yesu na unataka uone nguvu za wokovu zinakuja. Yesu alikufa siku
Liangushwe kabisa. Yesu, yes, the reign of terror is over. Nasikia maneno ya Kiingereza mazuri sana. The reign of terror is over. Is over. Yes, yes. Ufalme wa mateso wa kipepo wa
Macho lepe katika jina la Yesu Kristo. Laina pisha iliyoshikilia roho bakata, iliyoshikilia roho ya urefu, iliyoshikilia roho ya urefu, iliyoshikilia roho ya urefu katika jina la Yesu Kristo. Miungu ya pombe, miungu ya pombe katika jina la Yesu Kristo. Roho mapresha, miungu ya uganga, jina la Yesu na basa lima Bwana linafanya waganga waendelee utambika kwenye familia. Huo urithi, huo urithi katika damu ya Yesu, Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Mwana Kondoo ipite, damu ya Mwana Kondoo ipite, damu ya Mwana Kondoo ipite. Bwana amekurehemu, Bwana amekurehemu, lazima uondoke, lazima uondoke. Bwana amekurehemu, Bwana amekurehemu. Ruama, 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 rebo pora baba kota, ora mamanda raba paka. Katika jina la Yesu Kristo. Rosa tapa. Peke shere pepe. Nyanyua mikono yako tena. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kuna vichwa vitaendelea. Unaanza hatua ya kuwa tajiri, unaanza hatua ya ndoa, unaanza hatua ya kuelimika, unaanza hatua ya kurithi. Kama kuna mali nyumbani, oh, hazitakamatwa na miungu hiyo, hazitakamatwa na miungu hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako haitakamatwa kimaskini, oh, sura yako haitakamatwa na kukosa kibali katika jina la Yesu Kristo. Hatua zako zinafunguka, utasafiri, utaendea destiny yako, utasafiri kwa jina la Yesu Kristo. Miungu iliyokamata nyayo kwa jina la Yesu Kristo, miungu ya kesi, miungu ya mabaya, rimo shaka pa pana mama baba papa shekere bebekeshe.